Swala la ajira kwa vijana tumeanza kuliona kutoka kazi za awali. Vijana wengi kwa barabara hii, vijana wa upande wa mkoa wa Morogoro wameingia kwenye sekta hizo. Kila mahali ukipita unakuta vijana wetu wapo, na swala la ajira kweli linaendelea kuimarika. Na huku nako ambako tunajenga barabara kutoka Kibiti kupitia Mkongo Mloka na kuingia huku ndani, bado vijana wetu wa upande huu pia watanufaika vile vile. Lakini sasa kazi itakapoanza hapa itakusanya vijana wengi sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani amekuwa na mashaka kidogo na vijana wetu wa wilaya ya Rufiji kwamba watapataje kazi huku kukiwa na urefu wa zaidi ya kilomita 75. Hilo sio tatizo. Wizara imejipanga kuhakikisha kwamba pale ambapo wataona tunahitaji vijana 1000 kutakuwa na usaili pande zote, watakwenda kwenye miji na hasa mkoa utaorganize, unakutamka wapi iwe ndio kituo cha kuwapatia vijana, na upande huu pia wataamua kituo kitakuwa wapi kuwapata vijana. Matangazo yatafanywa, vijana waje wasailiwe. Wakati tutakuwa tumeshajenga makambi kambi humu ndani ya eneo la mradi kama maeneo ya kuishi ili wafanye kazi yao kwa urahisi, kwa sababu tusingekusudia tujenge kambi nje ya eneo la mradi alafu tuingie gharama tena za mafuta, kuzuia ajali za gari asubuhi jioni asubuhi jioni. Lakini tutaamua tutahakikisha wanakaa hapa. Lakini sasa sisi tunasema vijana wetu sasa, kwa sababu wameanza kubadilika, wanafanya kazi, basi wale ambao watakiingia hapa kwanza wawe mabalozi wazuri wa kuwathibitishia wakandarasi kwamba Watanzania tunaweza kuajirika, na tukiajiriwa tunafanya kazi kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba yule anayeajiri anapata manufaa kadiri ya mipango yake. Kwa hiyo muhimu zaidi sasa tuwasisitize vijana wetu watakaopata nafasi kweli waje kufanya kazi.